Okay, na kwenda kuangalia kazi ya Sipho ambapo ameanimate hii bouncing ball, lakini kuna impact aliyoiongezea. So nikiangalia, ngoja tuangalie wote kwa pamoja. Okay, ni kazi nzuri sana iliyofanyika hapa na idea ni nzuri sana iliyofanyika hapa. Lakini tu kuna polishing ambayo inahitajika hapa ili kuimprove hii animation ionekane nzuri zaidi. Niki expand hii timeline huku chini, alafu nichague mpira, alafu nikaibadilisha au nikatengeneza tu nyingine hapa ili hii ya juu niibadilishe iende kuwa dope sheet namna hii. Ngoja tuiangalie. Action, okay, action ya mpira. Okay, katika graph editor graph yetu ipo namna hii. Okay. So kitu cha kwanza ambacho nina notice hapa kwamba kuna wingi wa keyframes ambazo sio muhimu kuwepo hizo keyframes ambazo of course unahisi zinakusaidia lakini hazikusaidii kabisa. Tunatakiwa tuwe tuna kitu kama hichi ili tuwe salama zaidi. Yaani kwamba tunapokuwa na mpira hapa hivi kwenye impact labda ni hapa hivi, basi tuwe tuna graph iliyoenda juu namna hii straight mpaka kwenye impact nyingine. Labda keyframe moja inaweza ikawepo hapa, lakini huku pembeni kukiwa kuna keyframes nyingine nyingine, hizi ni nyepesi sana kukupoteza kipindi unafanya polishing. Na ni kitu cha kuzoea kwa sababu ukiwa na keyframes nyingi sana kwenye animation na vile vile kwenye polishing lazima uhangaike. Mwisho wa siku hata inaweza ikakushinda. Huwa tunaongezea keyframes pale kweli ambapo tunazihitaji, lakini tukizoea kuwa tuna au kizoea kuwa una add au unaongezea keyframes sehemu ambazo hazihitajiki, utajikuta kazi zako zinakuwa zina keyframes nyingi sana, alafu katika polishing hizo keyframes nyingi zinakuwa zinakutesa. So tukirudi tuangalie hii hapa tena, alafu nikiwa nimechagua huu mpira, sorry, huu mpira, alafu hapa hivi hizi keyframes za huku pembeni huku hazikuwa na hazihitajiki. Hii hapa, hii hapa na hii hapa, hii hapa na hii hapa, and then kuna hii hapa, hizi zote hazihitajiki hapa. So nikizi x out, yani kwa maana ya kuzitoa, unaona tayari kuna shape fulani ambayo imepatikana. Kitu pekee ambacho unatakiwa unakifanya kipindi unataka utengeneze curve ambayo ni nzuri, unaweza ukatumia hizi nani kwa kuzivuta juu kama hivi, yani ukazivuta kwa ajili ya kutengeneza huo mtiririko mzuri kwamba mpira ulikuwa una ease in kipindi unashuka and then unakutana na hiyo impact ya kubounce namna hii. So unaweza ukazi edit kama hivi. Okay. So ni kitu kile kile ambacho nimekisema kwa mwanafunzi mwingine kwamba cha kuzingatia kwamba kipindi hii animation yako huku ilikotokea, okay, nataka nichore drawing, so draw. Kipindi unatengeneza kwamba mpira labda umedunda hapo, alafu ukajia hivi, ukajia hivi, sorry, hapa ukajia hivi and then ukajia hivi and then ukajia hivi. Kumbuka kuwa unapunguza hii time ya kutokea hapa mpaka hapa, inazidi inakuwa inapungua inapungua, kwa sababu vile vile huu mtiririko huku unapungua vile vile mpira unavyokuja huku. So hilo inakupasa wewe unalizingatia na lenyewe. So yeah, hapa kwenye mpira naona kama vile of course elekea umefuata, lakini sio sina hakika sana. Yeah, umefuata lakini hilo inatakiwa tu ulijue. Okay, yeah, ulijue. Na hapa hivi hii bouncing hapo sio nzuri, kwa maana hiyo either mpira ulitakiwa uwe juu zaidi ili kutokutengeneza hiyo huo mkwamo, kwa sababu hii ikiwa chini sana unaona kitu kinachotokea. Unless otherwise, basi hii hapa uipunguze iwe chini namna hii, so ili iwe vizuri, yani usiinue sana kwenda juu namna hii. Na hii hapa probably hapa hivi itakiwa iwe namna hii, and then hiyo pia ukaifanya iwe namna hii. So yeah, hii ndio polishing ya animation. Probably hapa penye namna hii, Lakini ya kazi nzuri. So nikiclick animation unaona tayari kuna improvements fulani ambayo inaonekana zaidi, lakini ni ndogo, lakini ina matter sana. Na sasa baadaye ukiingia kwenye mambo ya rendering na motion blur inaweza ikaleta shida kama animation inakuwa inatikisika tikisika. So inatakiwa hizi iwe clean as possible kama hivi, na vile vile hata unaweza ukacheza nayo zaidi na zaidi kutokea hapo. Lakini kitu kingine hapa ni swala la rotation. Rotation ya mpira haipo. Lakini kabla sijaangalia rotation, nilichogundua vile vile ni kwamba umekuja hapa kwenye keying hapa, alafu ukaweka active, yani ukaweka kwamba ukipress I, ukiwa na mpira wako, kwa mfano nikiwa hapa nikipress I, basi location, rotation na scale zote zinajiwekea key kama unavyoweza kuona hapo. Hii ni kwa sababu hii katika auto keying huku, auto keying set hapa umeiruhusu location, rotation na scale. Kumbuka kwamba scale hatujaitumia na wala hatutaenda kuitumia. Hakuna mahali ambapo mpira utajiscale. Kwa hiyo ni matumizi mabaya ya kompyuta kwamba inaenda kucalculate na scale na kati scale haijafanya kitu chochote. Kwa hiyo inatakiwa vile vile tuzoee kuwa tuna utilize hizi power tulizo nazo ndani ya kompyuta. Kwa hiyo ilitakiwa labda uchague location pamoja na rotation peke yake ambapo ndio tunazitumia. So yeah, ingawa sio lazima, lakini kama umezoea njia hii ya kuweka keyframe, basi kwa hapa kwa huu mpira inatakiwa uwe na location na rotation. And then yeah, color ya keyframe umeichagua hiyo, okay, which is not bad. Yeah, vingine sio muhimu sana wala sio kesi. So nikiongelea rotation, hizi rotation zote ulizoziweka hizi naenda kuzidelete pamoja na scale, hizi key zote. So delete hizo key, nabakiwa na hizi za location peke yake. Narudi katika frame ya kwanza na hit I. Tena naondoa kabisa hiyo auto keying hapa kwa sababu nahitaji ya rotation peke yake. So I and then nasema rotation ikiwa keyframe ya kwanza, alafu nahitaji rotation ya Y peke yake. So ya Z na X naweza nikazidelete, nibakiwe na Y peke yake hapo. Na hizi hapa naweza nikazi hide ili nibaki na rotation ya Y peke yake. Alafu naenda frame ya mwisho huku nina no, kabla ya mwisho kwamba ulifika hapo ukadunda. So hapa hivi naweza nikasema I rotation and then tena nakuja mpaka hapa mwisho, frame ya mwisho, and then nasema I, okay, huku hivi I rotation. So ninakwenda kwanza katika frame kipindi mpira unakuja huku, unatokea kushoto unakwenda unakuja kulia, ilitakiwa angalau hii rotation tuwe tumeinyanyua. So tutaenda kuchagua hii keyframe ya katikati peke yake and then G and Y inainyanyua kwenda juu, kwa maana mpira ulizunguka. Control and middle mouse kwa ajili ya kupunguza hilo eneo and then G. Okay, so namna hiyo. So ulikuwa unaenda unazunguka, na by the way sidhani kama rotation ya mpira wako ipo vizuri. Okay, so sijajua ni nini kinatokea, lakini rotation ya Z na X nazidelete. Nilikuwa nimezidelete au nilikuwa nimefanyaje? Okay, so hapo hivi nataka nibadilishe mzunguko namna hii. Okay, so moja kwa moja huu mpira hapa X natakiwa niwe 0 na hapa niwe 0 ili uweze kuzunguka vizuri nadhani. Yeah, namna hiyo. So yeah, ndio maana nilikuwa nashangaa. So tayari unaona kwamba unatokea huku at least unakuwa unazunguka. Ingawa sasa hivi unazunguka sana, kwa hiyo nitarudisha hiyo graph iende chini kidogo namna hiyo. So yeah, mpaka hapo. Baada ya hii impact kulikuwa kuna mzunguko ambao ni tofauti. So ulikuwa kama vile umedunda, kwa maana hiyo hapa tunaweza tukasema V and vector kwa sababu kuna impact, alafu huu mzunguko wa huku chini tena tunaenda kusema G and Y, tunavuta kuelekea chini namna hiyo, kulingana na ukiona una slide unaweza ukarudisha juu namna hiyo. Okay. So G and Y, G and Y tena kidogo.
Okay, so unaweza ukaendelea kutweak mpaka ukapata mzunguko mzuri. Hapa tunakupa idea kwamba ni nini ulipaswa ufanye na ni jinsi gani ya kutengeneza mzunguko ili upate ile believable feeling ya huu mpira wako. Lakini so far naona kwamba ni kazi nzuri sana, alafu umejipa challenge ya kuweka hii impact ambayo mimi hata sikufundisha. So ni kitu kizuri, na ni kitu kizuri kwamba vile vile ulitumia reference na ndio maana ulipata haya matokeo ambayo ni mazuri. So nafurahi, endelea kufanya mazoezi. Asante sana.